Yeah, we've analyzed Gaborone United in detail, and they're very strong, aggressive, hard running on the one side and defensively, and very good technically, and they have a good structure in terms of how they attack. And they're the champions of Botswana, and we will definitely not underestimate them. When we watch them, when we analyze them, we know we're in for a tough test. And yeah, we have to make sure that not only the tactical approach is executed, but we have a good mindset and mentality going into this game.
Tunaweza kusema ni karata yetu ya kwanza katika mashindano haya. Naweza kusema ni muhimu sana huu mchezo ambao tunaenda kucheza kesho, na maandalizi yote mwalimu ameyafanya. Nadhani utakuwa mchezo mgumu lakini kwa kulingana na maandalizi ambayo tumeyafanya na mafunzo ambayo tumepata kutoka kwa mwalimu kwa siku hizi chache, na imani tunaenda kufanya vizuri na tunaweza kupata pointi tatu katika mchezo huu.
Hii ni swali binafsi kidogo kuhusiana na wewe mwenyewe. Tumekushuhudia kwenye michezo iliyopita unakuwa karibu sana na goli na wakati mwingine unafunga na wakati mwingine ni almanusra ufunge pengine. Unajiona wapi pengine kwa vile ambavyo kocha Fadlu amekuwa akikutumia kwa msimu huu? Pengine tutegemee labda Shomary Kapombe atakuwa anaonekana pia kwenye orodha ya wafungaji zaidi.
Kikubwa ambacho mimi huwa nakifanya siku zote ni majukumu ambayo mwalimu ananipa na maelekezo ya mwalimu anaonipa. Kwa hiyo napoweza kutimiza ile jukumu ni naweza kusema kwamba najipa pongezi mimi mwenyewe binafsi, lakini vile vile nashukuru kwa yale ambayo mwalimu ananielekeza. Kwa hiyo naweza kusema mpaka sasa hivi kuna mapungufu ambayo mwalimu ameweza kuyaona na kuweza kunirekebisha. Nadhani baada ya mechi inayokuja itakuwa beta zaidi. Na kuhusiana na nafasi zinanikuta nafasi nyingine nafunga, nyingine nakosa na kuwa unlucky, lakini naweza kusema kwamba napofika pale na kuwa na hamu ya kuweza kufunga.